Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Innamal mu'minuna ikhwa, Mwenyezi Mungu anasema hakika Waislamu wote ni ndugu. Leo tupo nchini Kongo. Lengo la kuwepo hapa ni kuja kuwatembelea binadamu wenzetu waliokumbwa na vita, hali iliyopelekea baadhi yao kupoteza jamaa zao, mali na hata nyumba.
Babangu ni mgonjwa, iko tabana, anataka fariki. Sio kama tutafanya nini. Kwetu nyumba yetu imeungua na hapa ndo tunalala, ndo tunaishi. Hatuna vyakula, hatuna mavazi, hatuna suruali.
Tuko hapa kwa sababu ya vita, tumekimbia kwetu, tuko wakimbizi, nyumba zetu wamezichoma. Ona nyumba tunalala ndani hapa kuliloana na njoko tunalala, ona mashashe mai. Sasa mtusaidie.
Tumejenga lakini hatuna hema. Tunaomba Waislamu wenzetu tupate hema.
Sisi kama Zanhelp Association tumejichangachanga wenyewe na kuja hapa kutoa msaada kidogo kwa waathirika wa vita, na misaada hii tumetoa kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa wale Waislamu huu ni msaada, lakini pia ni sadaka na malipo ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wasiokuwa Waislamu ni msaada, ni sadaka, lakini kubwa zaidi ni mauidha, maana tunawaonesha kwa vitendo uzuri wa Uislamu na Waislamu. Na mtume wetu alifanya mfano wa haya, yani alikuwa mwema kwa Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu, mpaka wakampa jina As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Ndugu Muislamu, msaada wako kwa viumbe hawa hautoishia tu kuwa sadaka, bali ni mawaidha na kuwafanya waupende Uislamu, na bila kusahau kwamba ndani ya hawa kesho watatoka Waislamu insha Allah. Walillahi alhamd, mji huu watu wanaingia katika Uislamu kwa idadi kubwa sana, na tayari leo hii watu watano wameingia katika Uislamu baada ya kuona kwamba tumewajali kwa kuwatembelea na kuwapa msaada. Msaada wa dharura unahitajika ndugu zangu. Kama mnavyoiona hali hii, hivi ni vibanda na wengine haviwasaidii wakati wa jua wala mvua. Watu hawa hawana chakula wala maji, na wengine wanafikia kupoteza uhai kwa njaa. Ndugu mpenda kheri, msaada wako unaweza kuokoa maisha ya watu eneo hili, na Mwenyezi Mungu amesema mwenye kuokoa uhai wa nafsi moja ni sawa na kuokoa ulimwengu mzima. Ndugu wapenda kheri, tunaomba kupata chakula kwa ajili ya viumbe hawa: mchele, unga, sukari, maharage na mengineyo. Lakini pia tunahitaji hema au matundubali, na hema moja gharama zake ni dola 14, sawa na shilingi 33,000 pesa za Kitanzania, sawa na riali 6 Oman. Milango ipo wazi, unaweza kuchangia kadri uwezavyo, hema 10, 20 na kadhalika. Na hata wewe uliokuwa na uwezo wa hema moja pia linahitajika. Unaweza kuchangia mifuko miwili, mitatu, minne ya sukari, mchele, unga na kadhalika. Lakini vile vile unaweza kuchangia hata kilo 1, 2, 3 za sukari, mchele, unga, maharage, na bila shaka utakuwa umenusuru uhai wa watu hawa. Na kuiteni wahisani, wapenda kheri, nguo zinahitajika. Wewe ulijaza nguo katika makabati, nyingine huvai, nyingine umezisahau kabisa, na kuita kwa ajili ya Allah, tuletee. Kuna watu hapa maskini hawana hata nguo za kuvaa. Kuna baadhi ya kina mama mtawaona vichwa wazi hapa, wengine ni Waislamu. Si kwamba hawataki kujistiri, lakini wamekimbia vita, wamepoteza kila kitu, hata nguo za kujistiri hawana. Tunahitaji mitandio ili ndugu zetu wapate stara, na kuiteni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu popote mlipo, una uwezo wa kuchangia hata mtandio mmoja, na kuomba usikose kufanya.
Una uwezo wa kuchangia hata kilo 1 ya sukari, na kuomba usikose kufanya. Na kuiteni walimwengu nyote, mataifa yote, makabila yote, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, na kuiteni njoni tusimame pamoja kuwasaidia viumbe hawa. Hapa kuna Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, lakini kubwa tunaangalia utu na binadamu. Hawa ni watu kama sisi, wanahitaji kuishi kama sisi, wanahitaji kula na kuvaa kama sisi. Na kuteni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sadaka yako huenda ikaokoa maisha ya viumbe hawa, na insha Allah sote malipo tuyatarajie kwa Mola wetu mtukufu.